Na mtazamaji, ni wasaa sasa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa damu salama kwa kushirikiana na klabu ya Simba imeanza rasmi zoezi la uchangiaji damu kuanzia jana na litaendelea hadi Septemba 10 mwaka huu kuelekea maadhimisho ya Simba Day. Zoezi hilo linafanyika katika vituo vya damu salama vya kanda, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Hospitali ya Rufaa za Kanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya pamoja na maeneo mbalimbali ya wazi. Katika kampeni hiyo inalenga kuongeza akiba ya damu salama nchini na pia kuhamasisha mashabiki wa Simba pamoja na wananchi kwa ujumla kushiriki katika zoezi hilo kama sehemu ya maandalizi ya Simba Day ambayo ni siku kubwa ya klabu hiyo. Zoezi hili ni fursa ya kipekee kwa mashabiki wa Simba kuonesha mshikamano na jamii kwa kuchangia damu na kuokoa maisha ya Watanzania.
Kwa hiyo wanasimba kwenye matawi yetu tunawajibika kwenda kuchangia damu kwenye hospitali iliyo karibu nasi. Wanasimba wa kimkoa tunawajibika kujikusanya kwa umoja wetu wa mkoa na kwenda kuchangia damu kwenye hospitali ya mkoa. Tunachokifanya kina baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo inawezekana leo ndio siku ya kitaifa ya kuchangia damu wa Simba Sports, lakini kama mmeshindwa kufanya leo, basi fanyeni kesho, fanyeni kesho kutwa, mpaka tunafika kwenye Simba Day, kila mwana Simba awe ameshiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini haina complication yoyote. Unajua kuna wengine wanapeana fikra potofu ya kwamba ukienda unaulizwa maswali, ukienda unapimwa sijui vipimo vya afya, sijui ukienda unafanyaje, damu yako ikiwa chafu inatupwa. Ziko misconceptions nyingi kuhusiana na zoezi la kuchangia damu. Ukifika unapima uzito, ukitoka hapo unakwenda kupimwa wingi wa damu. Kuna wengine wanasema unaweza ukatoa damu ukapata kizunguzungu. Hapana, unapimwa wingi wa damu, wanaangalia, je, damu yako inatosha au una damu ndogo kama kunguru. Wakijiridhisha kwamba damu yako inatosha, unakwenda kuanza vipimo. Unapima vipimo, lakini majibu haupewi hapa. Majibu unakuja kupewa wiki 2 baadaye, tena ukitaka mwenyewe kuyafata kwenye ofisi za Mpango wa Taifa wa Damu Salama.
Na kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, Yanga itazindua tamasha la wiki ya Mwananchi kesho katika viwanja vya Zakhem vilivyopo Mbagala jijini Dar es Salaam, huku ikithibitisha kuwa baadhi ya tiketi zimeisha. Meneja wa mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema katika uzinduzi huo watataja majina ya wasanii watakaonogesha kilele cha tamasha hilo litakalofanyika Septemba 12 kwa maboresho makubwa kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi kitakachofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tambulisha baadhi na baadhi tutakuwa na session yao maalum ya kuwatambulisha. Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 Tukasema pia tuwe na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga, na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria, wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana hapa, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu.
Na wahariri wa vyombo vya habari umefanya ziara ya kukagua miradi ya kimkakati inayotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kuelezea kuridhishwa na maendeleo ya uboreshaji wa sekta ya michezo kisiwani Pemba. Taarifa ya Masanja Mabula kutoka Pemba inafafanua.
Wakizungumza baada ya kutembelea ukarabati wa kiwanja cha michezo Gombani, baadhi ya wahariri akiwemo Sulemani Jongo wa gazeti la Uhuru amesema uwekezaji uliofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni chachu ya vijana kuweza kushiriki michezo.
Baadhi, na hii peke yake inaweza kawa ni kihamasisho au ni fakta kubwa ya kumotivate vijana kushiriki michezo. Naamini kabisa uwepo wa facilities kama hizi ni sehemu ya kutoa chachu kwa vijana tangu wakiwa hatua za awali kuwa na hamasa ya kushiriki michezo.
Kwa kama uwanja wa kawaida tu, lakini sasa hivi ni uwanja mkubwa ambao unachezewa ligi kubwa, na sisi pia tunajivunia kama sisi wachezaji kuchezea uwanja kama huu. Na pia tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha uwanja na bado.
Katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Kusini Pemba Fatia Hemedi Saidi amesema uwanja huo pia utatumika kuongeza watalii, huku ofisa mdhamini Wizara ya Habari Lali Mfamaulali anasema maboresho hayo yamejumuisha viwanja vya michezo tofauti.
Toa fursa kwa vijana wetu kujipatia fursa ya ajira tayari, lakini pia kinatoa fursa ya kutuongezea watalii kwa sababu wanapokuja, wanapoona mazingira yetu yameandaliwa katika ubora wa hali ya juu kwenye sekta hii ya michezo, kinawavutia kwa kweli wageni, wanaona kweli sasa Pemba imeimarika.
Tulikuwa hatuna kiwanja ambapo tunaita 4 in 1. 4 in 1 kwa maana kwamba wana michezo minne inaweza kuchezwa kwa wakati tofauti: mpira wa basketball, netball, volleyball na tennis.
Ni ziara ya wahariri wa vyombo vya habari hapa Tanzania wakitembelea katika uwanja wa michezo wa Gombani kisiwani Pemba kujionea makubwa ambayo yanafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Masanja Mabula wa Channel 10.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Masanja Mabula kutoka Pemba inahitimisha habari za michezo kitaifa. Na sasa tugeukie kwa upande wa michezo kimataifa, tujue kunani kilichojiri.
Michezo medani za kimataifa. Klabu ya Manchester City ya nchini England imemtambulisha rasmi mlinda lango wa PSG na timu ya taifa ya Italia Gigi Donnarumma kwa mkataba wa miaka 5 hadi mwaka 2030. Manchester City imemsajili Donnarumma baada ya kumuuza Ederson kwenda Fenerbahce ya Uturuki. City imekubali kulipa paundi milioni 26 kumnasa Donnarumma ambaye amejiunga nao kwa mkataba wa miaka 5 na chaguo la kuwa nao kwa mwaka mmoja zaidi. Kipa huyo wa zamani wa AC Milan tayari ameshacheza mechi 412 na pia alichezea Italia mara 74 na kuisaidia timu yake ya taifa kuifunga England kwenye fainali ya Euro 2020. Ni mchezaji wa saba mpya na kipa wa pili kusajiliwa na City msimu huu wa kiangazi baada ya James Trafford kuwasili kutoka Burnley. Katika taarifa yake, Donnarumma alisema, kusajiliwa na Manchester City ni wakati maalum na wa kujivunia kwangu. Ninajiunga na kikosi kilichosheheni vipaji vya hali ya juu duniani na timu inayoongozwa na mmoja wa wasimamizi wakuu katika historia ya soka duniani, Guardiola. Hii ni klabu ambayo kila mchezaji wa soka duniani angependa kujiunga nayo. Eden Bahati, Channel 10 Plus Michezo, Kimataifa.
Naam, namna hiyo Eden Bahati, golikipa huyo wa kisasa, ametujuza kwa upande wa michezo kimataifa. Na sasa tugeukie kwa upande wa habari za burudani, ambapo mwanamieleka na mwigizaji Dwayne Johnson maarufu kama The Rock amewashangaza mashabiki zake kwa namna ambavyo alipunguza mwili wake kwa kilo 28 akikaribia kufikia kilo 60. Haya yanajiri kutokana na kuachiwa kwa filamu yake mpya ya The Smashing Machine inayotarajiwa kutoka Oktoba 3 mwaka huu 2025. Mashabiki baadhi hawaamini ndani ya muda mfupi wa miezi 6 hadi 7 The Rock ameweza kupunguza uzito kwa haraka, na wengine mitandaoni wanahusisha hadi teknolojia ya kudai kwamba AI kuhusika, na baadhi wakisema kuwa muonekano huo umemfanya aonekane timamu na mwenye afya nzuri. Naam, namna hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Filipina Ndwata kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima.